Imempendeza Bwana tukue pamoja. I just want us to go straight to the Word of God, and we are going to read the Word of God from the book of Luke, chapter number 1. I'm going to read from verse number 4, followed by some few verses. Tutasoma, I'm going to begin from verse number 5. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe mmoja wapo wa uzao wa Haruni, jina yake Elisabeti. Na wote walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukuza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia wa kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Naye atatutangulia mbele zake katika roho ya Elijah na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, kuachilia wazi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, itakuwaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa mbubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakavyotukia hayo, kwa sababu huku yasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Sema, Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Mchana wa leo wapendwa, nataka kuzungumza ama kunena juu ya hatari iliyopo kwa watu wa Mungu wakati tunakataa kuyasadiki maneno ya Mungu, wakati tunakataa kusadiki sauti za watumishi wa Mungu, wakati tunakataa kusadiki sauti ya malaika. There is a danger. Praise the name of the living God.
Amen.
Habari ambazo nimezisoma hapa ni habari ya pastor. Salimia mtu mwambie ni pastor huyu. Hatuongei juu ya mshirika. This was a priest. Alikuwa anaitwa Zakaria. Alikuwa na mke aliyeitwa Elizabeth. Na maandiko inasema walikuwa ni watu wazuri tu. Walikuwa ni watu ambao walifuata sheria na amri za Mungu. They were perfect before the eyes of the Lord. Na siku hizo ikawa kama Kawaida ilipofika wakati wa kutoa dhabihu, Bible inasema kura ikamwangukia Zakaria. Maana siku hizo, sheria ya siku hizo si kama leo. Ilikuwa makuhani walikuwa wanakaa katika chumba na walikuwa wanapiga kura, ni nani ambaye ataenda kuongoza ibada. So ndio Biblia inasema siku hiyo kura ikamwangukia Zakaria. Sheria inasema ya kwamba walikuwa wakiingia, walikuwa wanafungwa nyororo katika miguu yao, ili kama ataanguka waweze kumvuta na kumtoa katika madhabahu, kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyeruhusiwa kuingia katika madhabahu. Na ndio unasikia Biblia inasema wakati mtumishi wa Bwana alipokuwa anavukiza ule uvani, alipokuwa anaongoza ile ibada, Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa kule nje wakiendelea na kuomba. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema pamoja na kwamba Zakaria, na this is very important for you, especially you believers, kwa sababu saa zingine watu hufikiria wachungaji pia hawana mahitaji ya kuombea, lakini maandiko inasema nini? When the angel appeared, he stood aside, na akamwambia Zakaria, maombi yako yamejibiwa.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
This is evidence. If there is somebody to pray, there is a God who can answer.
Amen.
The servant of God alikuwa anaongoza ibada, kumbe hata yeye mwenyewe alikuwa na hitaji, na ninaamini ya kwamba vile tumekuja mchana wa leo katika nyumba ya Bwana, kila mmoja ako na hitaji.
Amen.
Sijui hitaji yako, hata wewe hujui langu, but I believe kila mmoja wetu ako na hitaji,
Yes.
na hiyo hitaji, na mimi nimesimama hapa mchana wa leo nikuletee amani njema. Kuna Mungu husikia,
Amen.
kuna Mungu husikia.
Amen.
It doesn't matter how long it may take, but there's a God who hears and he answers.
Yes. Amen.
Alisikia ombi la mtumishi wake. Na let me tell you, ukiona mahali inafika Mungu anatuma malaika, it is serious. Na kama wewe uko na hitaji serious mchana wa leo, Mungu atume malaika kwako.
Amen.
Because the angels are still in work.
Yes.
And remember, we are special than them. God created angels to serve us, not us to serve them. It is their responsibility to serve us. Kama unahitaji wa security wa vita, Michael wako. Amen.
Amen.
If you want a message, akuletea ujumbe, Gabriel is still there. So mtumishi wa Mungu akaambiwa maombi yako yamesikika. That is now where the problem is. May the Lord help us to deal with the undoubting spirit. If there is something killing the church of Jesus Christ today, we are in the church, but still we have undoubting spirit, unbelieving spirit. Mungu atusaidie tuondoe unbelieving spirit. But the good news I have for you, whether you still have that heart of unbelief, itazuia Mungu kutenda. Atatenda tu, lakini anaweza kutenda Mambo ikiwa si mzuri. Kutenda tu atatenda. Salimia mtu mwambie kutenda tu atatenda. Na umwambie kukufa pia hutakufa.
Kutenda atatenda.
Kukufa hutakufa, lakini Mungu atatenda.
Atatenda.
Atatenda. So when the angel brought this good news to Zakaria, ile mindset, maana kitu kingine kinatumaliza leo ni mindset. Mindset, it can be determined by the situation, by the challenge, by the problem you are facing. It can occupy your mind na determine a lot in your life. Kumbe Zakaria being a priest, na ukisikia Biblia imesema vizuri, walikuwa wanatenda yale yanayostahili machoni pa Bwana.
Kwa Bwana.
Lakini mindset za Pastor Zakaria ilimletea matatizo ya kutoamini neno la Bwana, lakini mawazo yake akaamini ni sawa, umetumana, lakini enda umwambie mimi ni mzee. Mungu ametumana, lakini mimi ni mzee.
Mzee.
Ni mzee. Hiyo maneno Mungu unasema sikatai, lakini mimi ni nini? Na hata hakusema mimi ni mzee, akasema mimi na mke wangu Zakaria na Elizabeth sisi ni wazee sana.
Sana.
Akaongezea sana. Mungu, ni kweli nitaolewa, lakini hata kama nitaolewa sitazaa sana basi. Mungu, nimetafuta kazi sana, nitakuja kupata kazi, lakini nitafanya tu mwaka mmoja na nilitire. Mungu, nimetaka kujenga sana, lakini sijui unakuwaka wapi na material imeenda juu kila saa. If God can help you today, tusipitie hii njia ya Zakaria ya kutodoubt, tungekuwa mbali sana. Sema mimi sisi ni wazee. Kwanza akapatia mke wake jina ingine, badala ya kumuita Elizabeth akasema na pia ujue mke wangu pia ni mkongwe. Yaani hata aambii malaika mke wangu anaitwa Elizabeth, anampa another title. Na pia huyu mama ujue ni mkongwe sana.
Mkongo.
Wangapi wanaona hali yao imekuwa na ukongwe mchana wa leo? Hii duka yangu inaweza kuwa ingeendelea, lakini ile ukongwe iko kwa hii duka. Ndoa yangu tungekuwa mbali sana, sio ukongwe. Let me tell you, maneno hayo hayakufurahisha malaika, hayakumfurahisha. Maana mtumishi wa Mungu instead of seeing possibility aliona haiwezekani. Mungu akamwambia, malaika akamwambia, umedoubt maneno ya Mungu, huyo mtoto atazaliwa, lakini utakuwa mbubu. Sina muda, lakini ukisoma Biblia inasema alikaa muda sana ako ndani, na wakati ulipofika akitoka, watu wakaona anaongea aje. Sasa hapo ndio kulipatikana mwalimu wa kwanza wa sign language. The first sign language teacher was Pastor Zakaria. Ndio alikuwa wa kwanza. Si ati sign language imeanza leo. Alitoka akiongea na nini? Na signs. Watu wakajiuliza, kwani ni nini kinaweza kuwa kimefanyika? Hawakuelewa. Na Biblia inasema akakuwa inaitwa nini kwa Kiswahili? Ndambu.
Bubu.
We? Bubu. Akakuwa bubu kwa miezi ngapi? 6.
Mpaka mtoto azaliwe.
Mpaka mtoto akazaliwa.
Azaliwe.
Akakuwa bubu. Na maandiko inasema mtoto alipozaliwa hivi, mama akasema mtoto ataitwa nani? John. Lakini kwa sababu mimi sio mwisho, pelekeni baba yake pia aseme. Alipopelekewa karatasi akaandika John. Mtoto ataitwa nani?
Choo.
John. Na siku hiyo akafanya nini? Akaongea.
Ububu ukafanya nini?
Ukaisha. Amen.
Ukaisha.
Amen.
Na kile kilisababisha mtumishi wa Mungu akuwe mbubu, alikataa kuamini sauti ya Bwana. Sasa nataka ni wa challenge as I challenge myself. If you look at the current situation of the church today, kanisa iko na mabubu ama haina? Bubu wako ama wako? Wako. Kwa sababu hata mtumishi wa Mungu akikwambia itakuwa, uamini. Ukisikia sauti ya Mungu ikikuongelesha uamini, unasema kuna kitu nilisikia, lakini hiyo ni kama ilikuwa pepo. Maana hata kilikuja na fujo sana kwangu. Na labda ni malaika amekuletea ujumbe. Sasa tunaishi siku ambazo kanisa aliamini. Huyu mtumishi alikuwa anaomba na malaika anamwambia Mungu amekujibu.
Mujibu.
Maombi yako imefanya nini?
Umejibiwa.
Imeshajibiwa. Lakini Mungu akimwambia maombi yako imeshajibiwa bado haamini. Na kuna watu wako kanisani Mungu aliwajibu kitambo, lakini bado hawaamini. They are not still believing. So ni nini husababisha tufike kiwango kama hiki? Zile hali tunapitia, challenges ya maisha, hali ya maisha inaweza ikakamata mawazo yako na uwe unaamini Mungu, lakini wewe unaona hali ambayo imekukamata. Maana mtumishi wa Mungu Zakaria alijua kuna Mungu, alijua Mungu ujibu, lakini hali ya uzee ilimkamata sana kuliko kuona Mungu. In fact, in other words, alikuwa amegive up. Na today we have believers in the church, but they have given up. It's only that they fear not to come to the church. Watu wasiwaulize siku kuona church. But they are in the church, but already they have given up. Salimia mtu mwambie don't give up. Don't give up. Don't give up. Na mimi nataka nikwambie, even if you give up, the miracle will still come. Kwa hiyo you better not give up. Maana hata uki give up, muujiza tu utakuja. Kutoamini kwa Zakaria hakukuzuia mama kushika mimba. Maana Mungu alikuwa amekusudia. Na huyu mtoto Mungu alikuwa amempangia atakuja duniani kufanya nini. And I believe mimi na wewe, hata sisi tulipangiwa.
Yes.
We are not by a mistake.
Yes.
Hatukuzaliwa kwa makosa. Kuna kile Mungu alikukusudia uwe na you should become what God purposed you to be.
Yes.
Kuna hatari kubwa ya kutoamini. Kuna jamaa mwingine katika Biblia alikuwa askari, na wakati huo kukakuja njaa sana Samaria. Soma Biblia inasema njaa ilizidi mpaka kichwa ya punda ikapata bei, na mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa kwa glasi. Ukikosa kichwa cha punda unanunua mavi ya nini? Ya njiwa, glasi unauziwa. Ndio ilikuwa unga siku hizo. Njaa kule Samaria. Wamama wakawa hawana pesa za kununua kichwa ya punda, maana wanaume ndio walikuwa wanakula hiyo kichwa ya punda. Wamama wakifika sokoni wanakuta mavi ya njiwa imeisha na inauzwa kwa glasi, ni unga. Wamama wakakubaliana, maana sisi hatuna uwezo ya kichwa ya punda na mavi ya glasi, tutakula mtoto wako leo leo na wewe tutakula wako kesho. So mama moja yeye alikuwa mjanja, wakakula mtoto wa mwenzake. The following day akamwambia leta mtoto wako tukule. Huyo akakataa. Mama akasikia anakufa na njaa, akatembea kwa ukuta, akakutana na mfalme. Akamwambia mfalme, nisaidie. Mfalme akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Mimi sina nguvu, sina uwezo, njaa iko kila mahali. Maandiko inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akaambiwa, huyo askari akaambiwa, akasema hata Mungu akifungua mbingu Hakuna kitu kinaweza badilisha hii njaa. Maana huyu askari aliona njaa kiasi ya kwamba mindset yake ikakuwa inakontroliwa na nini? Na njaa. Na njaa. Ile situation alikuwa nayo. Na ndio nasema mchana wa leo, don't be controlled by the situation you are in today. Amini Mungu. Amen.
Amen.
Situations will come, then they will not end. Zitakuwepo na zitakuwepo. But let our mindset not be controlled by what we are undergoing in the name of Jesus.
Amen.
We serve a God who can bring a change. Huyo askari akasema hata Mungu afungue mbinguni hakuna kitu itafanyika. Maana ile kitu alikuwa ameona ilikuwa imemshangaza. Akaambiwa, umekataa kuamini, utaona na macho na utakula. Na ikawa hivyo. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo, zile hali tunapitia, let us work hard na tusiruhusu zisababishe kuanza ku limit our God. In other words, I'm saying, let not your situation, let not your left challenge limit the power of God. Tusimame kwa miguu yetu.